President wetu isipokuwa ni kidogo tu, angekuwa kiongozi wa Kikuyu, kwa sababu culture yake ile nimeona akiwa naye inapelekana na system yetu ya Kikuyu, kwa sababu amepokea watu yote na amewapea msamaha, na hiyo tunafurahi sana kwa sababu yake. Sasa yeye sio rais sasa wa Kenya Kwanza, yeye ni rais wa Kenya ikiwa mzima. Neither ulikuwa Azimio, neither ulikuwa ODM, neither ulikuwa KANU. He is the president kulingana na utaratibu wa Biblia na kulingana na katiba yetu ya Kenya. So wengine kama vile tu hawa wazee wamesema, mtu akutana na hiyo maneno agojee mpaka 2027 ili tuwe na utaratibu. Na ningetaka kukosoa Raila Odinga kwa kitu moja. Kama amesema kabisa wakiwa na kina Kalonzo na Martha, na Martha ni wakili, wanapigania haki na katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya ilitumika kulingana na uchaguzi ule ulifanyika na ikafanyika na ikamalizika. Sasa kama hao wanasema wangetaka kuwa viongozi wa nchi hii ya Kenya na hawakubali kufuata katiba na wanasema ati Ruto na Kenya Kwanza wafuate katiba, ni katiba gani nyingine? Katiba ni ile ilifuatwa kwa uchaguzi. Katiba ni kwenda kwa Supreme Court kama kuna kuwa na shida, ikamalizika. Na ilipomalizika sasa, mambo ya kusema tuache katiba tuende kwa barabara, I think is not being fair. Juzi tu one day ndio ma PS wamekuwa sworn in. Na unajua bila kuwa na ma PS kesi haiwezi endelea. All these people, neither Azimio, neither what, neither who. Watu wanangoja kufanya kazi. Watu wanangoja kuajiriwa kazi. Watu wanangoja economy iamuke. Sasa kama sasa tunaanza tena mambo ya barabara, it is shocking for somebody who want to be a president of this country, surely. That means you don't feel mercy on Kenyans at all. Na ningetaka niwakumbushe, walikuwa na system, walikuwa na pesa, deep state, lakini ningetaka kuwakumbusha sisi watu ya Kenya Kwanza hatukushinda, ni Mungu alishinda. It is God. Kwa sababu haungepigana na hiyo watu wakiwa na hiyo mambo yote. That was God. Na ndio naona wazee wanasema kulingana na mila zao, na pia hawa ni Wakristo, wanasema haki ya uchaguzi ilitendeka na ikaisha. Na sasa ile kitu tunataka ni kuunganisha nchi. Tuendelee kuunganisha nchi, tuendelee kusameheana kama vile nimesema, it's so important. Sasa unabeba mzigo ya nini na kesho unaenda? Ningeomba Raila Odinga, mambo ya kusema mambo ya kuanza demonstration inaonesha wazi hawa makomishina wanatolewa, umejitoa wazi kuonekana kweli kabisa mlikuwa na mpango na hawa, kwa sababu kama mko na mpango na hawa na system imepita vile inatakikana, wameenda bunge, wamepelekwa sasa, wamechaguliwa kamati ya kuwachunguza. Vita yenu ni nini? You are not judiciary, you are not in parliament, hamfuati katiba. Sasa ni kuoneshana wazi mlikuwa na mpango. Sasa kusema sasa hata umeanza siasa ya kusema ati president anataka kupanga ati mambo ya 2027 ndio uchaguzi yake ikuwe soft. Ni siasa gani ya 2027? Ruto sioni kama atakuwa na siasa ya 2027. Atachaguliwa kwa vitendo yake. Na hawa hawakatazi watakuweko. Lakini ni kitu gani kama aliwashinda mkiwa na hizo vitu zote, system na ni deep state na kila kitu, na rais ambaye alikuweko? Sasa hii ita ingine unafikiria utaweza kutengeneza mambo ingine tofauti ni nini? What I will tell you, Raila Odinga na Kalonzo na Martha Karua, jiwekeni mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbele ya kufanya mambo yote, kumbukeni Mungu yuko na muangalie katiba na mila ya wana Kenya. We want to work, we want peaceful. Na nichukue hatua hii kuambia wazee, hata kama tulikuwa vyama tofauti, ninawashukuru kwa sababu tulipokaa na hawa na tukatangaza tukiwa jamii ya Wakikuyu kufanya na watu wengine, Rift Valley imekuwa na peace. Very peaceful. Hata tukose kitu ingine yoyote, lakini amani ambayo tulipata na uchaguzi ikapita, sasa ni kujitafutia kwa mikono yetu. Lakini hiyo amani ndio naona wazee wanafuatilia, kwa sababu kama hatungetandika hiyo amani na tuisimamie, pengine tungekuwa na fujo nyingi sana. Lakini incitement haikupata nafasi, chuki haikupata nafasi. Kabila ambaye ziko hapa hasa ambaye tunakuwa tunazozana zaidi Na Wakalenjin na Wakikuyu saa hii wanakula pamoja, wanakunywa pamoja, wanaoana pamoja. This is what we are looking for, for the peace. Hata kabila zingine ambaye ziko hapa hakuna mtu ameumizwa. Hata wale walikuwa wanapanga mizigo kuhama, unajua kuna wale wanataka tu kazi yao ni kuhama kwa sababu hawaamini Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja, there was no bloodshed even one. Hata kutupia mwingine mate haikupatikana kwa sababu ya hii wazee. Mimi ningeomba wazee muendelee namna hiyo, sio mimi peke yangu, ni nyinyi wote mnaunganisha. Hiyo mmesema niwaite nyinyi kwa haraka, tukuje tukulani. I have friends like these people. I think mali yangu haitapungua kwa sababu hawakuja kunitisha, ule kuja na kambuzi yao na kuni yao na visu yao ya kuchinja. It has costed me nothing. My God, if it's politician today mbuzi yangu mbili ingekuwa imeenda leo. So it is good, Jimmy. Let's keep that. Wacha wale watasema mambo ingine waseme, leave them. Sisi we are for the peace na tutajiunga na mkubwa wetu Ruto, anajua we are the peace na anajua sisi ndio tulifanya amani hapa, na very soon nikiwaita tuzungumuze, tutatafuta njia pia ya kukutana na yeye na kumhakikishia amani yetu ya wapi, ya Rift Valley, na kumhakikishia pia alituchunga mzuri, hakukupatikana nini shida yoyote. Hiyo ndio kitu ya muhimu sana kwa sisi wana Kenya na Wakikuyu na kabila zote, tukae pamoja. Haukatazi uwe na kabila yako, kamati yako na ile ingine, lakini tunakutana tunakula pamoja. Hata kama kuna watu wengine wa Kalenjin, kuna watu wengine wa Masai, kuna wengine hapa Wajaluo, kuna wengine hapa Wakamba, tengenezeni imani na tukuja tukae pamoja, tutangaze amani mpaka miaka 5 vile chairman amesema ifanye nini. Ikikwisha, si wewe uende pahali unafanya nini, pahali unataka. Tukimaliza tena turudi kwa amani, kwa sababu huwezi katazwa na mtu msimamo yako wa kisiasa ama mafikirio yako. Na ninashukuru sana kwa rais yetu kwa ile kazi amefanya ya kutuweka pamoja, na ile anatutafutia sana, aende akitafuta sana ili tuweze kupata pamoja. Lakini tungemuomba sana pia, anafanya bidii sana ya kutafutia sisi nje mambo ya amani, mambo ya nini, lakini pia tungemuomba pia aweke macho nyuma, kwa sababu yeye ndio grassroots. Aweke macho nyuma, aendelee kuangalia amani yetu huko nyuma na kutuunganisha huko nyuma. Ni ya muhimu sana. Mzee akienda anafika pahali kama vile nimekuja kukumbushwa na hawa, wakanikumbusha wewe uko wapi, na tunataka uendelee kuongea na kuzungumza. Hata yeye tunatazamia, hata anafanya kazi ya juu, lakini aangalie wapi, aangalie pia nyuma, tuweze kukaa pamoja, hata tuchinje kambuzi na yeye pia ya amani ya wazee, tukule pamoja, na hiyo itakuwa ni sawa. Najua wazee wetu walikuwa wamegawanyuka sana kwa kisiasa, lakini saa hii I know they are coming back, all of them wanaungana wote kwa sababu ya amani. Hatutaki kusikia huyu mtu alikuwa Azimio, hata huyu mtu alikuwa wapi, huyu mtu alikuwa Kenya kwa hapana. That one is out for now. Is for peace na kutafuta vile tutaendelea mbele. I think that those is my words unless there's any other question.